Yo, what's cracking everybody? What's popping ladies and the gentlemen? Karibu sana, hii hapa ni Mnazi TV kutoka A Town na mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 mvuva burudani as usual bana. Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka huu 2026 ilikuwa ni siku ambayo mtangazaji kutoka CMG, nazungumzia Clouds Media Group, kipindi fulani hivi cha Jahazi. Back then hivi alikuwa anapiga pale Double XL, anaitwa AD all the way kutoka A Town, anaitwa Adamu Mchomvu. Tarehe 16 mwezi wa 5 ndo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, nazungumzia pale Instagram pia, ni moja kati ya sehemu ambayo Adamu Mchomvu aliposti picha zake kadhaa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini baada ya hapo sasa pale kwenye comment section nikamuona mwamba kutoka A Town, Mataitas pale anaitwa Mopa to the Lee, anaitwa Mopa Lee. Of course naye akatia comment yake pale kuonesha appreciation ya brother mkubwa Adamu Mchomvu, akaita kaka mkubwa. Sasa pale AD pia akadondoka chini akaja kutia comment moja makini, akaandika Mataitas na vitu kama hivyo. So nimeona sio Mopa Lee tu, kuna wana kibao wameenda pale wakatoa shout nyingi sana kwa AD kuongeza mwaka mwingine kwenye maisha yake. Lakini all in all bana, speaking about Mopa Lee pia nimeona kama kuna issue chini ya kapeti ambazo of course zinafanyika fanyika chini pasina sisi kufahamu. Of course tunafahamu Mopa Lee ni msanii wa hip hop kutoka A Town. Adam Mchomvu ni mtangazaji wa radio na television, lakini pia kwa upande mwingine ni msanii wa hip hop. As we know, pia ana mambo yake ambayo huwa anayatoa vitu kama hivyo kwenye upande wa muziki. Kuna Senkondo, kuna Kiutu Uzima, tunaelewana vizuri. So hizo zote ni project za Adamu Mchomvu. Lakini nikaona kwa upande wa Adamu Mchomvu pamoja na Mopa Lee, hao wote ni wasanii wa hip hop, unaelewa, na wote wanatoka A Town. Sasa na baada ya kuona zile caption na vitu kama hivyo, kuna video pia Adamu Mchomvu ashai kuipost kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, akaanza na introduction ya Mopa Lee, kwamba ile introduction ambayo siku zote Mopa Lee watu tunaishuhudia akisema au akitaja kwenye nyimbo zake kwamba wa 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 wa.
Wa wa wa. Wa wa.
This time around pia Adam Mchomvu kaonesha tena kitu kingine ambacho kinatoka kwa Mopa Lee, kaandika comment ya Mataitas. Kila mmoja anabaki anajiuliza swali, huenda labda kuna project yoyote ambayo inakuja kati ya Adam Mchomvu na Mopa Lee, kwa sababu wote ni wasanii, si ndio? Kwamba swala la kutoa ngoma linawezekana, wote wanatoka Arusha, so connection inaweza kawa ni chapu kwa haraka, naelewa, kwa sababu wote wanatoka A Town as I told you. Lakini kwa upande mwingine nimemwona Mopa Lee pia juzi kati hapa kuna picha kaziposti kupitia kurasa zake pia za mitandao ya kijamii, kaposti TikTok, kaposti na Instagram akiwa kwenye studio ya moja kati ya mkongwe wa muziki wa hip hop kutoka Arusha, anaitwa JCB. So alikuwa pale na nini, wakaposti pamoja na meneja wa Mopa Lee. So kila mmoja akabaki anajiuliza tena, Mopa Lee labda kuna project yoyote inakuja baina ya Mopa na JCB, lakini this time around pia imekuja hii hapa issue ya Adamu Mchomvu. Bado na baki na swali na najiuliza pia, huenda labda Adamu Mchomvu na Mopa Lee au JCB na Mopa Lee au Mopa Lee na Adamu Mchomvu au Mopa Lee na JCB, nani hapo katikati anakuja kukaa kwenye ngoma ambayo labda huenda itakuja, au kuna project yoyote ambayo inakuja kati ya Mopa Lee na hawa wasanii wawili wa hip hop kutoka A Town, namzungumzia JCB kutoka Watengwa pamoja na Adamu Mchomvu. Lakini mimi nagisia tu na ninawaza pia huenda labda kuna jambo lolote ambalo linaweza likaja baina ya hawa watu wawili. Cha kufanya, endelea kustay na Mnazi TV kwa sababu update zote nitahakikisha nazichakata taratibu taratibu taratibu, chini kwa chini, ili nihakikishe na gather hizo information zote, alafu then nakusogezea hapa. Kama umeshakwisha subscribe utakuwa wa kwanza kupata kile ambacho mimi nitakipata na kukusogezea hapa. Hii ni Mnazi TV na hizi ni update za hivi punde. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Code 133 mvuvu wa burudani as usual. Kaida yangu mimi ni kuhakikisha hizo burudani zote nazivua popote zilipo, then nakusogezea hapa hapa ili unaweza kuendelea kuenjoy kwa kuhabarika na taarifa mbalimbali za kiburudani, siasa, michezo na kadhalika. You already know. For now, I'm out mpaka wakati mwingine. Endelea kuenjoy taarifa zote zinazodondoshwa hapa Mnazi TV. Ciao.